Zimeletwa hapa. Kuna Edward Kapandila, yeye mgogoro wake ni pamoja na ranchi. Huyu Edward yuko wapi? Edward yuko wapi? Wewe kwa sababu linahusiana na ranchi, njoo uonane na naibu waziri hapa wa kilimo. Ni ranchi ya mifugo. Njoo huko onana na naibu waziri wa kilimo. Bibi Laide James wa Pomba, huyu ardhi yake shamba limechukuliwa, yuko wapi?
Huyu hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu atuambie, mpeni maiki hapo hapo tu asisimame bibi yetu mkubwa.
Huyu hapa.
Nina malalamishi yangu ya eneo langu, maana nimedai, nimechoka tangu mwaka 2000 ndio nilianza kudai.
Nani amechukua bibi?
Wamesema hilo eneo lako hilo ni gemu. Sasa ile eneo la gemu nimedai, nikasema mwezi mkachukua ile eneo la gemu, mmekuta ambapo mna mimea ya embe imo, itakuwa ni gemu kwa vipi?
Nani amechukua eneo lako?
Aliyechukua eneo langu ni diwani na mwenyekiti. Diwani Kanyerere.
Diwani yuko wapi? Diwani, kwa nini umechukua eneo la bibi? Diwani yuko wapi?
Diwani Kanyerere.
Diwani pamoja na mwenyekiti, kwa nini mmechukua eneo la bibi na lina miembe?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni serikali ilichukua eneo hilo kwa ajili, ndio, kwa ajili ya kujenga ofisi.
Ilichukua. Ehe,
Ni miaka mingi wakati tulinaingia udiwani alileta malalamiko,
ndio serikali ni ofisi, ndio maana tunakuuliza wewe mwenyewe.
ndio mkuu.
Ehe.
Kwa hiyo ni sehemu yale kwa ni sehemu ambayo wamejenga ofisi, tumechukua, ndio.
Sasa si mmechukua? Sasa mfidieni bibi.
Sawa mkuu, ndio, sawa mkuu,
Mmechukua eneo lake, mfidieni bibi. Mtu wa ardhi yuko wapi? Mnachukuaje eneo la bibi bila kufidia bwana?
tutakaa naye leo, tutakaa naye leo,
Ardhi, diwani na kijiji mmechukua eneo, ndio tumefanyia shughuli ya maendeleo, lakini eneo ni la bibi.
ni kweli.
Sasa kaeni, fanyeni tathmini, mfidie bibi. Sawa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ninakaimu pia ofisi ya DC wa Kalambo. Hapa tayari nishafanya mikutano na nishampa maelekezo mkurugenzi wa halmashauri kwamba kuanzia sasa hivi kama kutakuwa na mradi wa serikali kwenye ngazi ya vijiji huku na kwenye kata, kama lazima wachukue eneo la wananchi ili kupata eneo la kujenga mradi wa serikali, wasichukue mpaka ofisi yake ijiridhishe kwanza na utaratibu huo wa hiyo ardhi kutoka kwa wananchi kuja kwenye serikali. Kwa tayari nimeshatoa maelekezo kwenye hilo jambo, na hata juzi hapa pia nilikuta kuna hiyo shida, nikatoa maelekezo. Kuna mama mmoja eneo lake lilichukuliwa wakajenga shule, nimeshatoa maelekezo kwamba arudishiwe hiyo fidia, kwamba apewe fidia. Kwa tayari tumeshatoa maelekezo ndani ya wilaya kwenye hilo jambo. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana mkuu wa wilaya, safi, huko mbele ya masuala ya wananchi, safi sana. Kwa hiyo mkurugenzi, diwani pamoja na mtu wetu wa ardhi, fanyeni tathmini ama mtafutie eneo linalolingana na eneo lake, bibi aendelee na maisha yake. Haya, Jacob Sinkonde, mgogoro wa ardhi kijiji cha Ilimba.
Huyu ni kati ya wananchi na TFS. Yuko wapi huyu Sinkonde? Jambo lako wewe ni pamoja na TFS. Njoo onana na naibu waziri wa maliasili na utalii huyo hapa. Njoo tu hapa tulimalize kabisa hilo. Huyo hapa maliasili na utalii, tuko na naibu waziri. Haya, Digna Kostev Salizandi, nimenyang'anywa shamba. Huyu kanyang'anywa na ifi zake. Yuko wapi Digna? Mawifi hatari kabisa. Yuko wapi Digna? Sogea hapa tuelezee wamekunyang'anyaje mawifi na kaka yao kasemaje? Mawifi na mashemeji ni baada ya mume wake kufariki. Kwanza pole sana. Mawifi na mashemeji. Ehe.
Ndiyo mheshimiwa, nilikuwa na mme wangu nikazaa watoto 6, wa kiume 2, wa kike 4.
Alafu mawifi wamekuja kuchukua mashamba.
Haya, ndiyo maana baada ya kufa mme wangu, niende nikalima mashamba, nikakuta wifi mmoja analima na shemeji analima shamba lingine la ng'ambo, na hajui watoto wanasomaje, hawajui watoto wanaishije. Ana mtoto mmoja ambaye alikuwa anakaa na wifi mkubwa, baada ya kupata ajali ya mguu wakanirudishia, nikaanza kuhangaika naye, hamna anayesema pole wala anaendeleaje. Ndio hivyo.
Mkuu wa wilaya ili mnalijua?
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekaimu tu ndani ya wiki hizi 2-3.
Ya kweli ni kweli.
Nitachukua.
Tunashukuru sana, hata hivyo hizo wiki mbili tatu umeshachukua hatua tayari. Tutawaletea mkuu wa wilaya wa kwenu pia. Hongereni, mmetoa mkuu wa wilaya amekuwa mbunge. Mnataka huyu huyu? Sasa watu wa Nkasi watawaelewa kweli? Mnataka huyu huyu? Na watu wa Nkasi tutawaambiaje? Hebu anasema huyu huyu anyoshe mikono. Huyu huyu. Hivi mbunge wa Nkasi yuko hapa? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watu wa Nkasi vipi kule? Huyu huyu. Huyu huyu. Haya, asante. Nitafikisha salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, asante sana. Sasa yuko wapi yule mama Digna? Mheshimiwa diwani wa eneo husika ni nani anakotokea mama Digna? Yuko wapi yule mama? Njoo kwanza tumalizie. Eneo lake diwani ni nani? Ni yupi diwani? Kata yako inaitwaje? Sogea tu huku, mpitisheni apite huku.
Anasema
Kata ni ipi?
nikasanga.
Ni hapa hapa. Diwani wa Kasanga ni yupi? Ni wewe mwenyewe. Sasa wewe na afisa ardhi na mkurugenzi na afisa tarafa wa eneo husika, mwiteni huyu bibi, huyu mama awape taarifa rasmi. Mtachukua na wazee wa eneo husika. Wazee wetu wanajuaga shamba ni la nani.
Sawa.
Kama shamba lile ni la marehemu, hii wala hii msitafute mahakama, mnasumbua mahakama tu. Haya ni mambo ya kishamba, mambo ya zamani, kwamba mama yupo na watoto wapo, alafu mnaenda kuchukua mali za marehemu. Haya mambo ya zamani, mambo ya kishamba. Kama kweli shamba ni la marehemu na marehemu ameacha mke na watoto, haipaswi kwenda kuchukua mashamba hayo. Ninyi mlio hai tafuteni mashamba yenu. Ndio. Hii wala msisumbue mahakama. Mkuu wa wilaya, Wakileta ubishi, tumia vyombo washikishe adabu. Huku ni kuonea watu bila sababu. Yeah. Na siku hizi tunapenda kujifichia kwenye sheria. Unafungua mashtaka mbali, mama wa watu waanze kuhangaika. Serikali ipo kwa ajili ya kulinda wanyonge wa aina hii wasionewe. Kwa hiyo hebu hilo lisimamieni hivi.
Sawa.
Haya, kuna jambo hili hapa linasikitisha kidogo. Huyu mama anasema amenyang'anywa mtoto. Yeye alikuwa na mapacha, alipotoka kujifungua hajamuona mwingine. Yuko wapi? Yuko wapi huyu mama? Yuko wapi huyu mama?
Mama aliyenyang'anywa mtoto yuko wapi?
Anaitwa Gabriel. Taarifa imetolewa na mwenyekiti, alifunguliwa watoto wawili akakabidhiwa mmoja tu. Na tatizo hilo halijajulikana. Gabriel Mkwiti yuko wapi? Hebu tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza napenda kushukuru kwa sababu umefika hapa. Imekuwa kama nyota njema sana kwetu, kwa sababu unaweza ukatusaidia kidogo tukawa tuna kama binadamu vile. Mimi ni mzee wa miaka 60, lakini mke wangu amepata ujauzito akaenda kujifungua wilaya ya Nkasi mwezi wa 10. Alipokwenda wilaya ya Nkasi kujifungua, alijifungua mapacha na vielezo vipo, lakini alikabidhiwa mtoto mmoja, na alipokuwa akihoji mtoto wa pili walipokea sana, na hii tabia wauguzi wanayo sana. Lakini aliporudi alikuja kuniambia kwamba bwana, mimi nimejifungua watoto mapacha na kadi ni hapa, lakini nimekabidhiwa mtoto mmoja. Kwa kuwa mimi nimeparalyze kutokana na uvuvi, niliondoka nikaenda kwa dokta mkuu hapa ili kuweza kutambua nini kilichofanyika pale, anaitwa Dr. Mgasa. Lakini nilipomweleza hiyo mwezi wa 10 akaniambia hivi, ngoja nitalifanyia kazi, lakini usimweleze mtu yeyote mpaka tuwe tumepata ufumbuzi. Lakini toka hicho kipindi mpaka kufika Ijumaa wanasikia wewe unakuja, ndipo nilipowaona wamekuja nyumbani kuchukua upelelezi. Na walipotoka nyumbani hiyo Ijumaa waliniambia mpaka kufika Jumatatu tutakuwa tumeshakupa majibu. Lakini nilipofika, kabla haijafika Jumatatu, Jumamosi nikapokea simu kutoka kwa dokta mkuu wilaya ile, anasema mnahitajika leo leo mpande wilayani. Nikamwambia kulingana na jiografia nilionayo na hali ya nyumbani kwangu, mimi sina pesa, ni mlemavu kwa sasa, ninaomba unipe muda. Akasema basi Jumatatu. Jumapili wamepiga simu kwamba kwa sababu Jumatatu waziri anakuja, tufanye Jumanne baada ya waziri kuondoka. Nikasema kwa nini mnasema waziri aondoke ndipo mtuzungumzie hilo swala? Wakasema swala hili ni swala ambalo linaweza likamfukuzisha mtu kazi, kwa hiyo natakiwa tukae chini. Nikasema sawa. Jana wamekuja hapa wakaniita kwenye ofisi ya mwenyekiti, ndio tukae tuongee tumalize haya mambo. Nikasema mimi nitakaje kwenye ofisi, nimeleta ripoti toka mwezi wa 10, hamjapeleka polisi, hamjapeleka kwa kiongozi yeyote wa serikali. Na kujaje kukaa na nyinyi chini hapo kwenye ofisi ya mwenyekiti, kwa nini msipeleke polisi? Nikamwambia jambo hili siwezi kukaa peke yangu mimi na mke wangu tu, alafu nyie mko wote hao na ni upande mmoja tu. Naomba niite ndugu zangu na marafiki zangu waje wasikilize hii kesi tunayoongeaje. Wakasema tutakupigia baadaye. Wakaondoka mpaka sasa hivi ninapokuja kuzungumza na wewe Mheshimiwa Waziri. Na mke wangu ni huyo hapa na mtoto mmoja tuliyepewa ni huyo wa kike. Wa kiume alibaki naye.
Araimo yuko wapi? Araimo yuko wapi? Hebu tuambie hili jambo unalijua?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio nalisikia kwa mara ya kwanza.
Mkuu wa mkoa hajaongea.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio nalisikia kwa mara ya kwanza.
Na yule aliyepewa taarifa yuko wapi?
Ni mganga mkuu wa halmashauri.
DMO yuko wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa hii nafasi ili niweze kujibu changamoto za mzee wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakiri kupokea changamoto ya mzee wetu siku ya tarehe 5 ambapo nilipata changamoto hii kupitia uongozi wa kata. Walikuja wakaniambia kuna changamoto tarehe 5 mwezi wa 3.
Tarehe 5 lini? Okay, tarehe 5 mwezi wa 3. Leo tarehe 10.
Baada ya kupata hizi taarifa nikabidi nichukue hatua ya kuweza kukutana na hii familia. Kwa hiyo hapo ambapo wanazungumza kwamba kuna watu walienda kumhoji, mmoja wapo nilikuwa ni mimi mwenyewe ili niweze kujiridhisha. Baada ya hapo nikachukua maelezo ya baba na mama, nikaenda kufuatilia kwenye taarifa zetu za hospitalini. Maana huyu mama alilazwa pale hospitalini tarehe 22 mwezi wa 10 2025, hospitali ya wilaya Kalambo, sio Nkasi kama alivyosema.
Hospitali ipi?
Baada ya hapo tarehe 23 akafanyiwa operation.
Kalambo.
Baada ya kufanyiwa operation, tukaangalia zile taarifa za operation ambazo mama huyu alifanyiwa hiyo tarehe 23, ilionyesha kwamba amejifungua mtoto mmoja mwenye kilo 3. Tukasema ngoja tujiridhishe kwenye taarifa zingine. Tukaangalia kwenye kitabu ambacho kiko wodini kinachorekodi taarifa za wazazi, kilionyesha kwamba amezaa mtoto mmoja kwa operation mwenye kilo 3. Baada ya hapo tukasema ngoja tuitishe kikao cha watumishi wote ambao waliweza kumhudumia huyu mama kutoka tarehe 22 mpaka anaruhusiwa. Baada ya kukaa huko kikao, tukaongea na madaktari na wale walimhudumia, ikabainika kwamba huyu mama ni kweli alijifungua mtoto mmoja. Baada ya hapo, siku ya tarehe 25 ambayo huyu mama alikuwa anaruhusiwa wodini, kuna mama mwingine kutoka kijiji cha Msanzi ambacho kiko kata ya Msanzi alijifungua watoto mapacha pale wodini wakiwa na uzito wa kilo 2.5 kila mmoja, wa kike na wa kiume. Kwa bahati mbaya, katika kuandika taarifa kwenye kadi ya mama yule nesi ambaye aliingiza zile taarifa yule mama wa Msanzi akaingiza kwenye kadi za mama huyu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikanushe kwamba ni kwamba alipewa taarifa hospitalini kwamba ana watoto wawili na mmoja amefariki. Siku ambayo mimi nimeweza kuitembelea hii familia, tuliongea kwenye hali ya upole na urafiki, waliniambia kwamba kutoka siku ambayo mama yuko hospitali hawakuambiwa taarifa yoyote ya uwepo wa watoto mapacha, ila mama alikuja kujua hizo taarifa baada ya mtoto wake kufikisha muda wa kwenda kliniki. Alipoenda kliniki akakutana na nesi, akampa hongera, akamwambia mama, hongera, una watoto wawili. Ndipo ambapo mama akaanza kushangaa, mbona mimi na mtoto mmoja? Ndipo dai la watoto wa mapacha likaanzia hapo, na sio kwamba alitambua swala hilo toka akiwa hospitalini, kwa maana kule hakukuwa na taarifa yoyote ya yeye kuwa na watoto mapacha zaidi ya kuwa kwenye kadi yake. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe kadi ya kliniki ikiandika ina watoto wawili unakaa tu na mtoto mmoja.
Hapana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikiri kwamba
Si kadi imeandikwa, tunajuaje kwamba ilikosewa?
tumejiridhisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sisi ndo tunaosikia hapa, tunajuaje imekosewa? Wewe na huyo nesi inawezekana mkajua hiyo, lakini sisi tunajuaje? Sisi tunajuaje?
Hata mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu sikuwa najua hilo.
Ninyi hapa kwenu hamfanyagi vipimo kabla watoto wakiwa tumboni, hamfanyi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu mama kliniki yake alikuwa anahudhuria kwenye zahanati ambapo hakuna vipimo vya ultrasound ambavyo vingeweza kutuambia kwamba ana watoto wawili.
Hebu mrudishie baba.
Mheshimiwa, hawa wana tabia kulindana na hilo nafahamu na muda mrefu serikalini. Huyu alipokuja tulipomuelezea alijiridhisha, na yeye huyu huyu ndiye aliyenifanya kwamba usiende kuzungumza hayo mambo kwa sababu yanaweza akamfukuzisha mtu kazi, sio kesi ndogo. Na jana wamenifuata ili tuyaongee tuyamalize. Muulize alinifuataje kama na alinifuataje jana ili tuje tuongee tuyamalize kwenye ofisi ya mwenyekiti.
Ninyi kwa nini mlitaka asiongee na kwa nini mmeanza kumtafuta baada ya kusikia ziara inakuja?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nilivyotangulia awali, taarifa tumezipata katika ofisi ya mkurugenzi siku ya tarehe 5. Ni siku 5 kutoka leo tunapozungumza. Kwa hiyo muda ulikuwa mdogo, sio kwa sababu ya ujio wako.
Mama alilalamika lini? Baba alilalamika lini?
Mimi
Tarehe 28 mwezi wa 10 ndio nimepeleka taarifa hizi kwa mkuu wa hapa.
Kamanda wa baba, tunakushukuru sana na pole kwa taarifa hiyo inayosikitisha. Kamanda wa TAKUKURU na RSO, hebu mtajikokas mshirikishe na tume yao ya kitaaluma. Hebu tufanyeni uchunguzi wa ndani, ili ni jambo sensitive wa kina tupate huo undani. Anzeni na nesi yule, anawezaje kufanya makosa kwenye jambo sensitive kama hili? Ndio. Na tuna uhakika gani yule mama mwingine ambaye ana mapacha hajapewa mtoto mwingine, kama wanaweza wakafanya makosa kizembe tu hivi? Fanyeni uchunguzi, hata kama vitu vitahusisha na MRI na DNA, fanyeni vyote ili haki ya baba iweze na mama pale iweze kujulikana. Tunaomba baba uendelee kuwa mtulivu, tumeshakabidhi vyombo vyetu vifanye uchunguzi ili tusionee mtu, tuchukue hatua inayostahili. Na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wataendelea kulifuatilia kwa karibu. Pole sana baba. Haya, tuna huyu ndugu yetu Adolf Paul Simuyamba. Huyu ni jambo mahususi, onana na katibu, njoo kwa katibu. Huyu ana jambo la mtu mwenye matatizo ya ulemavu, yuko sehemu gani? Onana na katibu tu, onana na katibu, peleka ombi lako hapo kwa katibu. Haya, Jafari Adam, Stanley Simtomve na Rashidi Ahmed, hawa wote ni migogoro ya ardhi ambayo haijatatuliwa. Hebu wasogee mbele. Hawa watatu masuala ya migogoro, hebu sogeeni mbele, pamoja na Juma Mkolela. Alafu kuna Medadi Justin, huyu ameshajitolea miaka 6. Njoo Medadi, njoo uonane na naibu waziri wa TAMISEMI hapa. Medadi aonane na naibu waziri wa TAMISEMI hapa. Yuko wapi? Ameshajitolea miaka 6. Hapa hapa pembeni tu. Haya, ninyi wa migogoro ya ardhi tuambieni
Mimi kwa jina naitwa Jafari Adam Suleiman. Nazungumza kwa niaba ya kijiji cha Kasanga. Tuna eneo lililopolwa na Bwana Mangwangwa.
ilikuwaje?
Bwana Mangwangwa huyu baada ya kuvamia eneo la kijiji la Mlimani, Baada ya kulipola tulifika pale ofisini kwake. Tukauliza, mbona umeingia kwenye eneo la kijiji wakati wewe ulikuwa ni kama msaidizi wa Tobias yule mzungu kwenye eneo lake pale? Ila tunafahamu baadaye ulikuja kwenye kijiji cha Kasanga ukatuomba kwamba ninataka ninunue maeneo, ila nataka kuwa mwekezaji kwenye kijiji chenu. Tukasema hivi ni vizuri ukamalizane na wenye mashamba, kwa sababu maeneo unayohitaji yana mashamba, si ya kwetu. Na kweli alifanya utaratibu huo kwenye eneo la wazi la mchanga pembeni ya ziwa Tanganyika, karibu na mpaka wa Tobias yule mzungu aliyomwachia maeneo asimamie. Baadaye, baada ya ziwa kuzama, cha ajabu ametuvamia eneo la mlimani la kijiji cha Kasanga. Na lile eneo kwanza lilikuwa zamani kwa natumika kama kupeleka maji kusambaza Songa Mbele, pana tanki la maji na palikuwa mabomba pale, pale leo kuna mabomba, hatujajua amepeleka wapi zile bomba. Lingine mheshimiwa, baada ya kumhitaji kwenye vikao vyetu alituita serikali pumbavu. Tukakubaliana, hatukuchoka. Tulimzuia, ile inaitwa order nini?
Hiyo hiyo.
Stop order. Tulimpa stop order. Tulimpompa ile nani, baadaye akajibu kwamba siachi. Tukapeleka taarifa kwa mkuu wa wilaya aliyoondoka sasa hivi ni mbunge kule Baramio kule. Unaona? Na yule bwana baada ya kupeleka taarifa alituletea sasa kamati ya ardhi ya wilaya Kalambo. Walipokuja wakaja wababaishaji. Tumekwenda pale tumezungumza, tunakwenda site, wanasema si hatuwezi kumaliza mgogoro huu mpaka mkuu wa wilaya aje na jopo yake. Tukasema sasa mlijia nini huku?
Mkurugenzi na afisa ardhi, mnalijua hili? Kuna mdau amechukua eneo la kijiji, mnalijua?
Ndiyo Mheshimiwa Waziri,
Mnalifahamu?
fahamu vizuri zaidi.
Ehe. Afisa ardhi, mnalifahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tunafahamu
Mmechukua hatua gani?
kama alivyoeleza, baada ya kupata malalamiko kutoka kwa mwekezaji ndugu Mwangwangwa, tuliitisha kikao na serikali ya kijiji akiwemo pamoja na mlalamikaji ndugu Mwangwangwa, tukakaa tukawasikiliza, na baada ya kusikiliza na kupitia nyaraka ambazo zilikuwepo, na kwa kifupi, huyu bwana Mwangwangwa anao maeneo mawili. Eneo moja ambalo alizungumza mlalamikaji ni eneo ambalo lilipimwa na ana hati, lakini ni eneo hilo ndilo ambalo lilikumbwa na maji. Lakini eneo lingine inaonekana kulikuwa na nyaraka za mauziano kati ya ndugu Mwangwangwa na serikali ya kijiji ya awamu hiyo, ndilo ambalo wananchi wanalalamikia. Na baada ya kusikiliza pande zote mbili, tulienda site. Tulipofika site tukaangalia mazingira ya site. Sisi kama wataalamu tulipotaka kutoa ushauri wetu wa kitaalamu, ikatokea sintofahamu. Serikali ya kijiji wakaanzisha kama vurugu, tukaona mazingira ya usalama ni madogo, tukaamua kuahirisha jambo lile. Na baada ya kurudi halmashauri tuliandika taarifa.
Aliuziwa na serikali ya kijiji,
Ndio Mheshimiwa Waziri.
walipata ridhaa ya kijiji.
Ndio Mheshimiwa Waziri, alikuwa na nyaraka zote za mauziano kutoka serikali ya kijiji.
Wamepata ridhaa ya kijiji. Maanake kumetokea utaratibu wa serikali, wanapewa rushwa pale, wanauza eneo la kijiji bila ridhaa ya wanakijiji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa nyaraka ambazo tulizipitia zilikuwa zina uthibitisho wa serikali ya kijiji na mkutano wa hadhara, na kuna makubaliano ambayo walifanya kati ya mwekezaji pamoja na serikali ya kijiji pamoja na kijiji kwa ujumla, na baadhi ya masharti yale ilikuwa ni pamoja na kuchonga barabara pamoja na masharti mengine nimeyasahau, lakini aliyatekeleza.
Anatikisa kichwa, hebu mpe mic.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo bwana, kama ukiondoka waniweke ndani au maafisa wako, kwa sababu mimi ni msema ukweli. Eneo analolisema yeye, wana tabia hiyo.
Wala uwekwi ndani, wewe sema tu ukweli.
Unaweza kuondoka kaniweka ndani. Ila nitachukua namba yako, nitachukua namba yako.
Nimeshaelekeza msimguse, nitakupa na namba pia.
Mheshimiwa, eneo analolizungumzia hata nikimwita mwenyekiti wa kijiji tuna hati.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Hebu mwenyekiti wa kijiji njoo. Na lina hati ya kijiji. Ehe. Mwenyekiti, hebu tuambie bwana, mna hati ya eneo hamna?
Lile eneo ni mali ya kijiji, na Mangwangwa anachokizungumzia kwamba kijiji kilimuuzia, hakuna kwenye miutasari yake kwamba kijiji kilimuuzia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miutasari ipo. Yeye ana miutasari na sisi tuna miutasari. Tukae pamoja tulete miutasari yetu, kwa sababu kitu kinachoondelewa pale, yeye amevamia mlima, alikoomba ni sehemu nyingine na alikovamia ni sehemu nyingine. Wananchi kila tunapoweka mkutano wanataka kuandamana kwenda kumvamia. Mimi kila siku nakataza wananchi hawa, uzuri wapo waulize kwenye mikutano huko wakatazi ili wasiende kumvamia yule mtu.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na kwamba una wilaya mbili, tukishamaliza ziara hivi hivi ambavyo upo huku, nenda na serikali ya kijiji mkahakiki hiyo mipaka na hiyo mitasari. Kama mitasari kama alivyosema mwenyekiti ni eneo la kijiji, kama hivyo ndivyo libaki kwa wanakijiji. Haya, ehe, mwingine
Mimi naitwa Rashid Ahmed Hamud, mzaliwa wa Kasanga 1950. Mafuriko yalianza mwaka 1962. Kwa hiyo sisi wote tuliofurika tulihamia hapa inapojengwa soko la samaki. Nilipofika pale nikatengeneza uwanja wa kuchezea mpira kwa gharama zangu mie. Nikapata taarifa maeneo haya yamevamiwa. Nilipofika nikakuta kweli harakati zile zinaendelea chini ya mkurugenzi. Nikaondoka mimi nikapeleka taarifa hizi kwa mkuu wa wilaya na kwa mkurugenzi kwamba yale maeneo ni ya kwangu mimi, kwa nini tusikae ili na mimi nipate maeneo mliyachukua? Kwa bahati nzuri mkurugenzi alikuja maeneo ya kiwanja, wakati hapo wameshachimba bwawa, wanafyatua tofali, maeneo yatengeneza mimi. Mimi sina matatizo na jengo la samaki, matatizo matirio yote yale majengo yametokana na sehemu ya ule uwanja niliotengeneza mimi. Bahati nzuri mkurugenzi alikuja na
muhusika ni nani? Muhusika ni nani wa jambo hilo?
musika
Aliyepeleka, aliyechukua hiyo material ni nani?
mkurugenzi na timu yake.
Mkurugenzi, mnalijua hilo jambo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tunalifahamu.
Mmechukua hatua gani mkurugenzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua tulizochukua, mimi nilifika lile eneo na nakumbuka aliyekuwa mkuu wa wilaya tulikwenda wote kukagua maendeleo ya ule mradi, na maelekezo ambayo nilipokea kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya nishughulikie kitaalamu swala hilo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukaa na timu yangu ya wataalamu wa ardhi, lile eneo ambalo mzee wetu analizungumzia ilionekana kwamba lipo ndani ya mita 60 za ukingo ule wa ziwa Tanganyika. Lakini ile eneo ambalo analizungumzia la soko la samaki ambapo kuna huo mradi wa 1.4 bilioni, hilo eneo liko juu kwa juu ambao liko nje ya zile mita 60. Na kimsingi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi ule uliratibiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na halmashauri. Kwa hiyo sehemu kubwa ya mradi ule imetekelezwa na wizara Kwa kushirikiana na halmashauri, ambapo sisi kuna eneo la pembeni yake tuliwalipa wananchi fidia kiasi cha takriban milioni 11, na mrejesho ulitolewa kwa mzee wetu kwamba lile eneo halistahili kwa kufanyia shughuli zozote kama ambavyo anazungumza. Hili swala la kwamba matilio yake yametumika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pengine labda angetoa ufafanuzi zaidi ni matilio namna gani.
Sasa Bukana mkurugenzi hapo, baba yetu kana mkurugenzi na naibu waziri wa kilimo yupo, ili mpate ufafanuzi.
Samahani, huyu bwana alikuja tarehe, ngoja hapa nisome. Huyu mkurugenzi alikuja tarehe 4 na kamati yake, akaeleza kama ifuatavyo, nikamsemesha, akasema kama ndivyo tulia, kesho tarehe 5 mwezi wa 7 2023, kesho usiondoke, kwa sababu mimi naishi Sumbawanga, watakuja watu ardhi kupima maeneo haya ili tukupe stahiki zako.
Walishapima?
Wameshapima.
Afisa ardhi mlishapima, mbona mpi stahiki?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyoeleza, baada ya kufika na kupima eneo tukabaini kwamba ni eneo ambalo liko ndani ya hifadhi ya ziwa. Kwa hivyo tulimfahamisha tu kwamba huko ndani ya eneo la hifadhi ya ziwa na hauna uhalali wa wewe kuwepo hapa. Kwa hiyo hawezi kuwa na fidia yoyote. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Waziri Mkuu, nilipokuja hapa nimegundua kuna wananchi wengi sana wanalalamikia swala wao kuambiwa wasifanye kazi kwa sababu ni hifadhi. Kwa hiyo nilishatoa maelekezo ya afisa tarafa, mtendaji wa kijiji, wa kata wafanye taratibu, tupime hilo ziwa tuone kweli hawa wananchi, maana ni wengi sasa, wanaishia wapi ili tupate uhakika. Kwa hiyo nilitoa maelekezo wananchi wote pamoja na wataalamu wangu watapima huo umbali ili tuweze kuhakiki ni kweli, kwa sababu ni kama hawaamini kama kweli ni wako ndani ya mita 60.
na jamaa wakiguswa fidia tu wanasema upo kwenye hifadhi. Sasa mzee, hebu ngoja mkuu wa wilaya atakuja alione, ili tusibishane bila kuwa tumeona. Ngoja mkuu wa wilaya atakuja alione. Ngoja mkuu wa wilaya tu atakuja alione, na ameshaongelea na maeneo mengine yanayofanana na hilo. Peana, sogea hapa kwa mkuu wa wilaya baba. Mwambie baba aonane na mkuu wa wilaya hapa. Peana mawasiliano na mkuu wa wilaya, atakuja alipitie ili tuweze kuchukua uamuzi, kwa sababu hapa tukibishana bila kuwa tumeona uhakika wa pale, tusije tukaamua kwa makosa tukakupotezea haki yako. Twende wanayefuata
Kwa majina naitwa Sainet Nathan Simtoe. Mwaka 2005 ardhi yetu ilipolwa, mimi na Edita na Kazwe, mama mmoja yuko hapo. Ofisi ya kijiji Kasanga ilichukua ardhi yetu kwa mabavu. Baada ya kuchukua ile ardhi tulifuatilia, wakadai ardhi ni mali ya serikali, haturuhusiwi kujenga.
walifanyia nini?
Wamejenga ofisi ya kata.
Mheshimiwa Diwani, nyinyi bwana, nyinyi mmechukua na hiyo tena, mmejenga eneo la ofisi ya kata.
Sio ofisi ya kata, ni ofisi ya tarafa mkuu. Na anachosema mwananchi ni kweli, ilikuwa ni ardhi ya watu.
Sasa hii tuiunganishe na ile ya mwanzo. Fanyeni utaratibu, mwatafutie eneo mbadala. Haya, tumeshatoa maelekezo ya jambo lenu. Haya, wa mwisho kuna huyu Kelvin Zenobiki Yaya. Kelvin Yaya yuko wapi? Hawa wengine wa TASAFU tumeshaelekeza maeneo yanayotakiwa. Zakaria Mwimanze anasema huyu ni fundi alifanya kwenye mradi hajalipwa. Zakaria yuko wapi? Zakaria ni yupi? Haya, aseme huyo na Kevin, alafu tumsikilize Zakaria tumalizie.
Mimi kwa majina naitwa Juma wa Wakolela, naishi Matai.
Tulishachukuliwa ardhi yetu na mkuu wa wilaya Lazaro Komba.
Alipeleka wapi?
Analima ekari 25. Sisi ni watoto wa marehemu Enrico Wakolela. Baba yetu amekufa 2016 akamwacha mama yetu Oliveta John. Mama alibaki anaendeleza hilo shamba toka 2016 mpaka 2022 ndipo alifariki. Lakini tarehe 6 mwezi wa pili tuliitwa ofisini kwake kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, akatuambia ile shamba baba yenu aliuza. Nikasema mimi ndo mtoto mkubwa kwenye familia na mimi ndo nilikuwa namlea baba.
Nani amenunua?
Sijajua yeye aliyowauzia, maana mimi ndo mhusika.
Haya, na wewe mkuu wa wilaya, hebu pata hizo nyaraka ili hao watu warudishie shamba lao. Wewe njoo kwa mkuu wa wilaya na wewe ili upate hilo shamba lenu. Zakaria yuko wapi? Yule fundi? Yule wewe ni nani?
Kevin Zenobi Kiaya.
Zinobi Kiaya.
Ndiyo.
Mna majina magumu, twende.
Mimi ni mzaliwa wa Kasanga. Nilipewa shamba na baba yangu nikiwa bado kijana mdogo. Hilo shamba nimelilima, baadaye ilionekana barabara ikapita kwenye lile eneo. Barabara ya kwanza ya halmashauri kwenda bandarini. Barabara haikunigusa. Baadaye barabara ya TANROADS ikaja ikapita tena, lakini eneo langu na nyumba yangu havikuguswa. Wote walioguswa walilipwa, lakini baadaye wanapokuja kuweka bikoni wakaweka nje ya nyumba yangu, nyumba yangu ikawa ndani ya bikoni. Baada ya kufuatilia, niliondoka mpaka kufika kwa meneja TANROADS mkoa. Baada ya kufika pale, wakaniambia kwamba umeshaichokoza barabara na wakanitolea vifungu 5. Basi.
Meneja TANROADS yuko wapi? Barabara inachokozwaje? Mwananchi anasema wakati wanapima wa TARURA walimwambia yuko nje, walivyopima TANROADS walimwambia yuko nje, walivyomaliza kuwalipa wale waliowabainisha, yeye wanamwambia ameichokoza barabara. Hili likoje? Barabara inachokozwaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kesi sijawahi kuisikia, lakini kwa taratibu tunapoweka zile beacon baada ya ujenzi tunaziweka kwenye mita 30 kutoka katikati ya barabara, kwa maana kwamba ndio mpaka sasa wa barabara. Kwa hiyo sijajua kesi yake kama.
Yeye alikuwepo anasema. Hebu kaa naye akuelezee, alafu muende mhakikishe kama na yeye mlimsahau na yeye aingie kwenye mlio walipa fidia. Huyo hapo. Na alikuwepo kabla hamjaenda kupima. Fundi
Shikamoo mheshimiwa. Kwa majina naitwa Zakaria Mwimanzi, nafikiri ni mkazi wa Kasanga.
Marabu, jambo bwana.
Ninazo changamoto mbili ambazo kwa upande wangu zimenisibu. Changamoto ya kwanza nafikiri ni amali sehemu ambako nilijenga msingi kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa nyumba, lakini baada ya TASAF kuanza kupita walifika wakanibomolea nini msingi wangu bila fidia yoyote, akiwepo mtendaji wa kijiji na uongozi wote. Sasa nilivyo
Hilo nilishaliona hilo, atalifanyia kazi mkuu wa wilaya. Hela pili.
la pili nafikiri ni hilo ambalo umelisema, kuna muda umedokeza sehemu za hawa subcontractor katika sekta za kazi ambazo zinafanyika miradi mbalimbali Tanzania. Mimi nafikiri na siku tatu mahali nilipokuwa tulikuwa tukisikiliza hotuba zako na jinsi unavyoongea, kikweli mimi nikupongeze, unafanya kazi nzuri nzuri sana na Mungu pia akubariki. Mahali nilikuwa Serengeti, wilaya ya Mugumu, ile sehemu kuna kazi moja inafanyika ujenzi wa maji.
Kwa hiyo kuna matenki yanatengenezwa, basi ndio nilikuwa huko kufanya kazi. Lakini kazi baada ya kuwa nimefika pale, changamoto ya pale ilikuwa ni kwa masabu contractor pamoja na mabosi zake Wahindi. Hawalipi hela kwa wakati. Endapo kama wanadai kwamba mtapewa hela baada ya wiki mbili, hela hawatoi kwa wakati huo. Wanawaambia mtapewa hela nusu, kwamba mkipewa zote eti mtaondoka. Sasa kwa mimi ninavyofahamu kama fundi ni kwamba unapomlipa fundi hela yote, tafsiri yake unampa morali ya kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo wakati tulipo tukifanya kazi, tunaambiwa ni baada ya wiki mbili hatupewi, wiki mbili zinapita, mwezi hatupewi. Sasa mwisho wa siku tunaanza tunaenda wapi? Mara tunaenda polisi ni fujo, tunaenda kwa mkuu wa wilaya naye hatupi majibu ambayo yananyoka. Kwa hiyo sasa kwa hilo mimi nimetoka kule, wenzangu nimewaacha kule miongoni mwa walioko kule, na wameniambia nifikishe hizi taarifa kwako. Maana ule muda ulipokuwa Arusha nilipokuwa tukisikiliza tukajua kwamba utakuja kule, maana mkuu wa mkoa baada ya kuonekana kama unakuja kule akasema unakuja, na akaitisha mbiu, akapiga mbiu mji mzima. Watu tukafika kwa mkuu wa mkoa tukijua baada ya yule kutoka utafika. Watu wakawa na matarajio kusema tutakuja kutoa shida zetu hizo. Kumbe baada ya kuonekana hujafika, basi ndio maana mimi nimetoka kule nimefika hapa, wameniambia nifikishe taarifa. Japo mimi nimelipwa kulingana na changamoto tulizopitia, kiukweli tumefanya fujo, ndio maana wakatulipa hela baadhi ya watu ambao tumetoka mbali. Ila wenzangu wamebaki kule hawajalipwa, na leo nimetoka na wasiliana nao wanadai tunaomba tusaidie ufikishe hizo taarifa tupewe hela kwa wakati.
Haya, nielekeze hapa hapa hiyo kampuni ambayo inafanya kazi mradi huo. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, ongea na mwenzako wa maji wawafuatilie hawa ambao wanatengeneza huo mradi. Ukitoka hapo uje umtajie exactly, unaweza ukampa na mwenzako aliyesalia kule. Utampa Mheshimiwa Naibu Waziri hapa. Wawafanye hayo malipo. Tena wiki hii wao wamewalipa. Haya, tumsikilize wa mwisho huyo mwenye bango, alafu tumalizie. Msikilizeni babu yetu anasemaje, kwa sababu naona ameandika vizuri. Katibu, msikilizeni hapo. Anasemaje babu?
Kwanza mheshimiwa, natoa pole kwa safari ndefu.
Asante sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa ndugu Elauteli Ismail, naishi kijiji cha Msanzi, kata ya Msanzi, wilaya ya Kalambo. Shule ya sekondari imejengwa na kuchukua ardhi yangu ekari 70 toka mwaka 2004. Nimefuatilia taratibu za malipo za fidia, nimechoka mpaka nimefika wizarani kwa waziri wa ardhi na nyumba makao makuu, akatoa agizo mkoa.
Mkurugenzi, mnaifahamu hiyo shule?
Ndiyo Mheshimiwa, ni mojawapo ya shule yetu katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kalambo, naifahamu.
Sasa eneo mmechukua, shule tunayo, mzee hamjamfidia.
Mheshimiwa
Mnataka watu wachukie maendeleo?
Waziri Mkuu, naomba unipe ruhusa afisa ardhi aifafanue vizuri, anaifahamu vizuri.
Afisa ardhi,
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
mlishapewa maagizo na makao makuu mlipe fidia, mmefikia hatua gani?
hili jambo kama alivyoeleza limewahi kutatuliwa na ofisi ya mkoa wa wilaya, lakini baada ya kupitia nyaraka za malalamiko ilibainika kulikuwepo na udanganyifu katika ukubwa wa eneo, kwa maana ya kwamba eneo ambalo alitoa pamoja na wananchi wengine ilikuwa ni ekari 7, lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwa tarakimu, baada ya muda waliongeza sifuri ikaonekana ni ekari 70. Sasa swala hilo
Nini shule mmejenga kwenye eka 7 tu?
hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo ambayo yalichukuliwa ni pamoja na maeneo ya wananchi wengine, lakini kwa eneo la huyu mzee ilikuwa ni ekari 7.
Mzee wetu huna nyaraka za eneo? Mpeni maiki.
Mheshimiwa, nasikitika tu kwamba huyu anayeongea sasa hivi hafahamu maeneo Ni uongo. Eneo la shule mpaka umewekwa na serikali ya kijiji husika ambao ni wazawa wa eneo lile, waliweza
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Kijiji kinaitwa Msanzi.
Msanzi.
Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani wa eneo husika ni wewe mwenyewe?
Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri.
Ndio, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tatizo hilo lipo na mzee amekuja ofisini kwangu mara mbili, wamekuja na diwani anadai, isipokuwa kama alivyozungumza afisa ardhi, kuna mkanganyiko kati ya ukubwa wa eneo.
Okay.
Kwa hiyo ndio.
Sasa kama hivyo ndivyo, tafuteni wazee wakubwa wa hicho kijiji na wale wengine waliotoa eneo. Kila mmoja ataonesha alilotoa na mzee la kwake litaonekana, alafu afidiwe kile anachostahili, atafutiwe kusambamba na kile anachostahili. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mtu wetu wa ardhi. Ndugu zangu watu wa ardhi, nitumie jukwaa hili kuambia watu wa ardhi na Wakalambo na nchi nzima, ninyi watu wa ardhi, kama hamshtuki mpaka sasa, ninyi mnakaribia kuvunja undugu wetu. Kila eneo ardhi, ardhi, ardhi. Hivi ninyi hamna mpango wa kwenda mbinguni? Kila eneo, kila eneo. Na migogoro ninyi mmeizoea, yani mmezoea, wala hamshtuki. Kila eneo wala hamshtuki. Mnakaa na mgogoro miaka 10, 20. Sasa kama hili hapa mnalijua, mnashindwaje kwenda kupima hata kwa kutembea kwa miguu tu kama vipimo hamnavyo? Mzee yupo, ardhi ipo, wazee wa zamani wa eneo hilo wapo. Hivi kweli hili ni la kuja kutatuliwa na sisi tunaotoka mbali kweli? Si mpo mkazunguka hata kwa miguu? Hata mkikosa vipimo, hesabuni hata miguu, mnashindwa kweli hayo? Sasa nataka hii mambo hii ya ardhi haya, nataka haya mambo myamalize. Haya mambo myamalize. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niruhusu niseme jambo moja. Kwa uzoefu ambao nimeupata, mara nyingi wananchi hawa ardhi yao inachukuliwa, na hata ile ambayo nilikuta hapa kwamba ardhi ni mali ya rais. Kwa hiyo wanatumia hayo maneno kuwatishia wananchi kwamba ardhi ni mali ya rais, tukitaka tunajenga kama serikali, na ilete migogoro mikubwa sana. Nimetoa maelekezo kwenye wilaya hii, nisisikie popote mtu anasema eti ardhi hii ni mali ya rais, kwa hiyo tunachukua tunajenga. Nadhani naomba nishauri, tunapaswa kuwekeza hapo watu waelewe wanamgombanisha rais, serikali na chama na wananchi kwa wao kupora maeneo ya wananchi.
Na wengine wakichukua wanaenda kuuza.
Ndio sasa hapa lazima tupatiwe hapo mheshimiwa.
Ninyi mnachukua bure mnaenda kuuza. Sikilizeni niwaambieni. Mimi sijasikia kwa mbali. Nimesikia kwa karibu. Nimemsikia Mheshimiwa Rais akitoa haya maelekezo. Haya ninayowaambia. Amesema hata kama yeye ndio anayeongoza, ndio anayehamasisha uwekezaji, amesema viongozi wote mlioko mikoani msichukue ardhi ya wananchi bure. Haya ni maneno amesema Mheshimiwa Rais. Hata kama tunapenda uwekezaji, msiende kuchukua ardhi ya wananchi bure. Tena hakuishia tu kusema msiende kuchukua bure, anasema hata pale mnapofidia msifidie kwa fidia ya chini, wapate haki wanayostahili. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Ninyi mnatoa wapi haya kwamba ukishawepo uwekezaji mnaenda kupora ardhi ya watu? Ninyi watu wa ardhi na mabaraza yenu, Ngoja nisitoe hilo tamko leo, lakini tutaangalia upya jinsi tunavyoshughulikia haya mambo ya migogoro ya ardhi. Haiwezekani kila kona, kila wilaya nilikopita, 98% ya hoja, 98 kwenda 99 ardhi. Na ardhi yenyewe watu wana ardhi yao inajulikana, alafu tunafanya fanya tu mbinu mbinu hivi. Sasa hilo wananchi la wilaya hii hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na haya ambayo tumeyaelekeza, hebu nendeni mgogoro kwa mgogoro, eneo kwa eneo, fanyeni uhakiki, yule mwenye haki yake aweze kupata haki yake. La mwisho, wananchi, nawashukuruni sana, tunawashukuru sana. Wale vijana wangu wamechora picha ya rais vizuri sana, njooni muonane na katibu pale. Tunawashukuru sana sana, mmechora picha ya mama, ndo njooni hapa na mmempatia kweli na miwani yake, kiongozi mwenye maono, na mmeweka kazi na utu. Onaneni na katibu pale ili na ninyi ndo ubunifu huo, hiyo ni kazi na yenyewe. Ichiza chilindi chi ichiza. Ichiza chilindi chi ichiza. Kamusokonya. Kamusokonya. Ali, asante, asante, asante kabisa.
Asante, tuendelee kumshangilia.